Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.
Baba, baba, naomba ninunulie ungo.
Aha. Nikununulie ungo?
Eh.
Sasa wewe nikununulie ungo?
Eh.
Wewe ungo wa nini wewe bwana wewe ungo wa nini? Ungo ni wa mama zako. Mama zako ndo wanatumia ungo jikoni huko. Wewe ungo wa nini hapo ulipo?
Ungo mimi nataka niuvunje, ungo.
Unasemaje?
Nataka niuvunje ungo. Tulikuwa watatu muda tulikuwa tunarudi shule baba.
Aha.
Mmoja akasema hivi, mimi nimevunja ungo. Sasa na mwingine yule naye eh.
Yaani mlikuwa wanafunzi watatu. Rafiki yako mmoja akasema amevunja ungo.
Eh. Alafu na sasa mimi na yule rafiki yangu mwingine bado hatujavunja. Kwa hiyo na mimi naomba ninunulie ungo ili na mimi niuvunje. Amesema hivi huwezi kuwa mkubwa bila kuvunja ungo. Kwa hiyo najua na mimi ukinigea ungo, nikivunja mimi nitakuwa haraka haraka. Na mimi nataka nikue haraka haraka.
Hey, mwanangu. Yaani mwenzako amekwambia bila kuvunja ungo unakuwa hujakua.
Eh.
Kwa hiyo nyinyi wawili mlikuwa bado hamjavunja ungo.
Ndiyo. Ila mwingine tayari, ila mimi ungo sina sasa.
Hey, mtoto nimezaa. Mhm. Kwa mwanangu nataka kuvunja ungo.
Eh.
Lini?
Ukininunulia kesho nikirudi shule si nitaukuta, nitauvunja. Mbona nacheka baba?
No, mimi nimefurahi mwanangu kwamba unataka kuvunja. Kwa hiyo nikununulia ungo kesho unavunja ungo.
Eh, nitauvunja.
Okay mama. Sasa sikiza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unataka kukua mwanangu.
Eh.
Kukua mwanangu hakulazimishwi. Unaelewa vizuri eh? Kukua hakulazimishwi mwanangu. Kuvunja ungo alikuwa anasema mwenzako sio ungo huu. Huo ungo huu. Unaelewa vizuri eh?
Si ungo ule wa kuwekea mchele.
Sio ungo huo mwanangu. Kuvunja ungo kunakuja kwenyewe kutokana na maumbile ya mwili wako. Sawa sawa? Yaani kutokana na yale maumbile ya mwili wako ndio kuvunja ungo kunakuja kwenyewe. Kwanza ungemwambia mama yako haya mambo, sio kuniambia mimi. Ila kwa sababu umenizoea sana baba yako. Unaniambia kila kitu hata ujinga ambao hujui nani. Masuala ya ungo sio mambo ya kumwambia baba, ni mambo ya kumwambia mama.
Kwa kununuliwa ungo na kuvunja lazima nikwambie.
Bwana, hakuna kununua ungo nimekwambia. Ni hivi sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi na mambo yangu ya kufanya hapa.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Ngoja nikwambie haraka haraka. Na kwa sababu umeniuliza nitakwambia. Kuvunja ungo kuko mwilini. Mtoto wa kike unapokuwa kama wewe sasa.
Mhm. Mhm.
Unaona manyonyo yanaanza kuota, sawa?
Eh.
Lakini manyonyo yanapoota, mwili ndipo unapoanza kubadilika. Mwili unabadilika, unakuta yani uwezo ukajijua vitu vingine. Manyonyo rahisi kuyaona, lakini nyonga hii huwa inaongezeka.
Eh.
Sawa, unapoona manyonyo yanaongezeka, maanake nyonga mwili unaongezeka, sawa?
Mhm.
Na mwili unapoongezeka unajiandaa kuwa mama, unajiandaa kuwa mtu mzima. Yaani mwili unatoka utoto kwenda kwenye utu uzima. Unaelewa vizuri eh?
Eh.
Naomba nisikize vizuri.
Ndio.
Sasa pale pia kuna vitu vingine vinaambatana mwili wako.
Mhm.
Mwili unaanza kutengeneza mayai.
Mhm.
Sawa eh?
Ndio.
Yale mayai ni mayai ya uzazi.
Ehe.
Mnanipata vizuri? Ndio kuvunja ungo huko, maandalizi ya kwa kuvunja ungo.
Ndio.
Sawa? Mwili unaanza kutengeneza mayai maeneo haya ya nyonga yako haya. Kuna mirija ambako mayai yanatoka yanaenda kwenye kizazi ambako kiko karibu na uke wako, kizazi kiko huku ndani.
Mhm.
Naelewa vizuri eh? Ehe. Lakini wewe utajuaje kwamba sasa umeingia kwenye nini? Umevunja ungo. Sawa? Hizi zote ni dalili. Lakini kuingia kwenye kuvunja ungo, utaona sehemu ya uke damu zikitoka. Kuna siku damu zitaanza kutoka tu bila sababu. Lakini sababu yake kubwa ni hiyo. Damu zinaanza kumiminika. Sawa? Na hizo damu zikianza kutoka, usije kuniambia mimi mama yako. Lakini ukiwa shuleni nenda kwa mwalimu, mwalimu wa kike, usiende kwa mwalimu wanaume. Unanipata vizuri eh?
Mm.
Unaenda kwa
Wa kike.
mwalimu wa kike. Unaenda kumwambia najisikia, mimi najisikia hivi. Unaelewa vizuri eh? Ehe. Sasa huyo mwalimu wa kike atakusaidia. Ukiwa nyumbani, mwendee mama yako. Mama yako asipokuwepo, mwendee dada yako. Unanipata vizuri eh?
Eh.
Usije kwangu.
Kwa wote wasipokuwepo.
Unaweza ukaniambia haina shida. Sawa eh?
Haya.
Unanipata? Lakini Usije kuniambia mimi, kawaambie dada yako, mama yako. Ukiwa shuleni nenda kwa mwalimu wa kike. Unanipata vizuri eh? Usiende kwa mwalimu wa kiume.
Haya.
Sawa? Alafu mwalimu wa kike kuna atakusaidia. Sasa hivyo vitu vikishaanza kutoka, vikishaanza kuonekana mwilini, usiruhusu wanaume kugusa mwili wako. Hata leo usipende kuruhusu wanaume kugusa mwili wako,
Haya.
kucheza cheza nawe, kuchezea chezea mwili wako. Ukifika hapo usiruhusu wanaume kugusa, kucheza cheza na wewe. Oh, sijui nakupenda, oh, sijui nakuhitaji, oh, si wewe mzuri, si wewe nani. Marufuku, usiruhusu.
Sawa baba.
Umewasikia wasichana wanashika mimba?
Mm.
Eh?
Eh.
Sasa wasichana wanaoshika mimba ni kwa sababu ya hiyo kuvunja ungo. Una maswali mengine?
Mm. Kwa hiyo baba kununua ungo hakupo tena.
Ah ah. Hununui ungo. Yaani hayo mambo yakishatokea hayo na mpaka siku damu inapotoka ndio unakuwa umevunja nini?
Ungo.
Umeelewa vizuri eh? Ehe. Sasa hapo kama nilivyokuambia ndio wasichana hushika mimba wanapoanza kucheza cheza na wanaume. Mara wanaume wanasema njoo nitembelee. Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Njoo sijui nitembelee mimi nyumbani kwetu, njoo ufike nyumbani kwetu. Au marafiki zako wanakwambia fulani mvulana fulani anakuhitaji, anapenda uende nikusindikize kwao. Unaelewa vizuri eh? Yaani wanatokea sa marafiki wanakushawishi katika ujinga ujinga. Sawa eh? Au mvulana au kijana, mtu mwingine anakwambia, oh, wewe ni mtoto mzuri sana, unaonekana umeumbika vizuri, mimi niko tayari kujitolea kwa ajili ya hiki, labda nikununulie chipsi au nikununulie hiki, unaonekana una akili sana. Unaelewa vizuri eh? Uwe makini kujitunza. Uwe makini hasa marafiki zako wa kike hao. Wengine wanakuwa na vivulana virafiki vyao, wengine wanakuwa na makaka zao. Anaweza kuambia twende ukanitembelee nyumbani, kumbe kaka zake wamekutuma uende nyumbani kwao. Unaelewa vizuri eh?
Mm.
Eh? Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kuwa makini. Unapoenda shuleni, nenda shuleni, ukitoka shuleni rudi wapi?
Nyumbani.
Usipende kufuatafuata kampani za marafiki. Oh, twende kutembea mahali fulani, twende kutembea mahali fulani, nyoka nyumbani. Au marafiki zako wana mambo mengi sana. Wengine wanaongea na wavulana, wavulana wanapenda sana kuwatumia watoto wa kike. Mashuleni wanapenda kuwatumia watoto wa kike kwamba naomba mje na fulani shuleni, mje na fulani nyumbani, naomba uje upitie kesho, lakini uje na fulani na muhitaji fulani. Kwa wale wavulana wanapowatuma wasichana, unakuta kuna wasichana wanakuwa karibu na wewe. Nisikize, unanisikiza vizuri lakini?
Eh.
Eh? Wale wasichana fulani wanasema twende kutembea, nisindikize mahali fulani. Usipende kusindikiza wenzako. Ukitoka shuleni nyumbani. Ukitoka shuleni wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Kama marafiki zako mnafuatana ni kutoka shule kuja nyumbani. Pia sipendi kusikia umetoka nyumbani umeenda kwa rafiki yako. Sipendi virafiki rafiki vinakuja nyumbani. Nimekuja kwa kina Jeni, nimekuja kwa kina Jeni, nimekuja siku kutembea. Unasikia vizuri eh? Sipendi. Kwa sababu wakija kwenu, wakiwa wanakuja kuja kwenu, na wewe lazima unaendaenda kwao. Ukiwa unaendaenda kwao utakutana na mambo usiyoyajua huko, na mwisho hutaweza kumaliza shule.
Kwa baba ni sawa naenda kule kisa sitamaliza shule.
Eh?
Eh?
Ni hivi, unaelewa vizuri.
Ehe.
Unaweza kuwa unatoka toka sasa kwenda kwa marafiki zako, wale marafiki zako kumbe anapokuja nyumbani kwenu ametumwa na mvulana. Nenda lakini uje na
Ndio hivyo.
uje na Raivon. Na mimi vizuri?
Ndio.
Nenda lakini uje na nani?
Nalala.
Raivon. Utakuwa unatoka, unajua ninaenda kwa rafiki yangu, kumbe kuna watu wanakusubiri. Sawa?
Mm.
Watu wanaokusubiri ndio mwanzo wa kuharibika. Kwa hiyo jilinde sana mwanangu, linda sana moyo wako, linda sana maisha yako. Ukilinda maisha yako, mwisho utakuja kufanikiwa. Utakuwa msomi. Sawa? Utakuwa msomi, utakuwa na taaluma yako, utakuwa na maisha yako yaliyo mazuri. Maana vizuri eh?
Eh.
Utakuwa na cheti chako, utafanikiwa katika maisha. Huko mbele ya safari ndipo mambo mengine yataweza kujitokeza. Lakini kwa sasa hivi mwanangu, jilinde sana.
Haya.
Nakuomba sana. Umeelewa eh?
Mm.
Umenielewa vizuri?
Eh.
Haya. Nenda ndani.
Aba, baba mimi naenda.
Haya, asante.
Haya.
Haya mwanangu.
Loleza TV. Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.